Alaihi.
Twende.
Inasema hadithi ya Abu Huraira radhiallahu anhu amesema Mtume wa Allah
Hey. Ehe. Maliza. Hey. SAW.
amesema, na hapa kwa ambaye nafsi yangu iko mikononi mwake, karibu atateremka kati yenu mwana wa Maryam, Yesu Kristo.
Hey. Ehe. Mwana wa Mariamu ni nani? Maliza.
Atahukumu Yesu Kristo na Yesu Kristo na Yesu Kristo
Kumbe mwenye atahukumu nani? Muhammad atahukumiwa na nani? Waislamu atahukumiwa na nani? Na Muhammad ameweka nafsi yake mikononi mwa nani?
mwa Yesu Kristo
Maana Yesu ndiye njia ya kweli na Waislamu.
na uzima.
Kuna Muislamu anataka kubatizwa? Mubatize haraka iwezekanavyo. Kwa nini? Mwalimu wangu, hebu nipe Qur'ani 43:61.
Niko na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, kuwa kinaanza kutukaribia, musikifanyie shaka, nifuateni.
Na kwa kweli Yesu Kristo. Twende. Nipe habari. Hey.
Hii ndiyo njia iliyonyooka.
Hey. Kumbe Waislamu wakifuata Muhammad, Muhammad anawaonyesha njia iliyonyooka ni nani?
Yesu Kristo, Yesu Kristo iliyonyooka
Kwa hivyo Waislamu wafuata nani? Maana ndiye njia iliyofanyaje? Biblia inasema Yesu ni njia kweli na Qur'ani 5:35.
na uzima. 5:35 inasema hivi katika 5:35, enyi mlioamini mcheni Mwenyezi Mungu na tafuteni njia ya kumfikiria.
Aya yangu ya mwisho sasa. Inasemaje? Ndio. Waislamu. Hey. Kumbe Waislamu wanaambiwa watafute nini?
Njia
Na wakifika msikitini kila mara tano ya siku wanasema idina.
ihdina siratal mustaqim, tuoneshe njia iliyonyooka,
Maana yake kumbe Waislamu kila siku wanaomba nini?
njia iliyonyooka Yesu Kristo.
Na njia ni nani? Sasa tumewaonyesha msiombe tena, ndio hiyo. Karibu. Sasa imefika nafasi ya maswali sasa. Nafasi ni ya maswali, na kwa sababu wao ndio walianza kufundisha, kwa hivyo sisi ndio tutaanza kuuliza swali. Paulo, kama una swali kuja ukitangaza vitabu vyako. Chukua muda wako, tangaza vitabu, alafu uliza swali, na usiulize swali mzito, maana hawa watu naona wanaweza toroka.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Wewe kama ni Mkristo tuonane tu kwa mkono, mkono, mkono juu. Mbarikiwe sana. Waislamu takbir hawako. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi kana qabla al-makani wa huwa yakunu qabla al-makhluq, alima ma kana wa alima ma yakunu wa alima ma sayakunu law kana kaifa kana yakunu. Ashhadu anna Yasua ibn Allah at-tariqu al-haqq wa nuru al-alimi. Amma ba'd, nashuhudia kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, njia ya kweli na nuru ya uzima. Ama baada ya hayo, leo hapa kuna mada inayohusikana na dini, na ili dini iwe ya kweli, maana duniani kuna dini nyingi. Wahindi wana dini yao, Wachina wana dini yao, lakini dini mbili ndiyo zina wafuasi wengi, Wakristo na Waislamu. Na mada ya leo inahusikana na imani. Je, Waislamu wanaposema ya kwamba sisi ni Waislamu, maana yake, maana ya Uislamu, al-Islamu huwa istislamu lillahi bitawhid wal-inqiyadu lahu bitaa wal-khulusu min ash-shirki wa ahlihi. Hiyo ndiyo maana ya Uislamu. Najua mwenye alitoroka madrasa hataelewa. Lakini swali yangu Muhammad, utanisomea tu Qur'ani 6:14. Hapo ndio kuna swali yangu. Haraka haraka niulize swali, maana najua swali hii haitajibiwa hadi kiyama kisimame. Lakini Wakristo sikilizeni na Waislamu, nitauliza nini na mwalimu wa Kiislamu atakuja jibu nini. Ndio mtajua swali ya Mkristo kujibiwa na Muislamu ni kama kufananisha usiku na kifo. Jinsi wanavyosema eti tumelala tumekufa, lakini hawafiki sanda. 6:14 Qur'ani.
Sema, je,
Sema, Muhammad anasema sema, je,
nifanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
nimfanye Mola wangu asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Ambaye ndiye muumba mbingu na ardhi,
Huyu Mwenyezi Mungu ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
naye hulisha wala halishwi.
naye hulisha wala halishwi.
Sema,
Sema ewe Muhammadi.
hakika mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza katika wenye kusilimu.
Allah anaambia Muhammadi awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Swali yangu, maana lazima kuwa Muislamu lazima mtu akutoeshe shahada. Huwezi jitoesha shahada wewe mwenyewe, lazima uende kwa mtu akutoeshe shahada. Saa hizi Mkristo akisema ninataka kuwa Muislamu, lazima kuna mtu atamtoesha shahada. Sasa swali yangu, je, ni nani aliyetoesha Muhammad shahada ili awe Muislamu? Na alipotoa shahada alitamka shahada gani? Maana kuwa Muislamu ni kusema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, na shuhudia kwamba Mungu ni umoja na Muhammad ni mtume wa Mungu. Muhammad nani alimtoesha shahada na alishahidia kwa shahada gani? Nipewe aya katika Qur'ani, si uje hapa uzungumze maneno mengi. Nipewe aya katika Qur'ani Muhammad anatamka shahada, maana nina mashaka yawezekana Muhammad si Muislamu. Basi mimi swali yangu inaeleweka. Wakristo hapa tuna vitabu na vitabu hivi vinabeba mafundisho ya ajabu sana, na kitabu chenyewe tunauza kwa shilingi 50 peke yake. Kwa hiyo usingekubali ukose kitabu chako. Unaweza kuja niona na shilingi 50 ili upate kitabu. Swali yangu iko hapo hapo, nani katoesha Muhammad shahada na alitoa shahada gani katika Qur'ani? Nahitaji jibu. Muungane hata na majini mkuje mnijibu.
1 2. Haya. Mimi nafikiria kijana anakuja kuuliza swali kubwa, kumbe ni kutokuelewa. Anasema Muhammad ameambiwa wa kwanza katika wenye kusilimu. Anauliza nani kamsilimisha? Yaani kwa akili yake na understanding yake, kusilimu kwa Muhammad ni kutoka dini fulani mpaka dini fulani. Usi kuchanganyikiwa. Kusilimu kwa Muhammad, Nabii alayhi Ibrahimu alayhi salam ndani ya Qur'ani, Allah anamwambia silimu, maanake nyenyekea. Ukisikia kunyenyekea ndio kule maanake kufuata maamrisho ya Mwenyezi Mungu, sio kwa madini fulani mpaka dini fulani. Neno kusilimu haina maana moja. Kwa mfano, sikia ingine hiyo,
2:131 inasema, kumbukeni habari hii Mola wake alipomwambia Ibrahimu, nyenyekea,
twende. Ehe, ndio. Ehe, kwa Kiarabu maana yake anaambiwa Islam, maana yake ingia silimu. Akasemaje?
akanena, nimenyenyekea kwa Mola wa ulimwengu wote.
Kwa hivyo ni kunyenyekea, sio kusilimu toka dini fulani mpaka dini fulani. Wewe kijana vipi? Kwanza kaa shule usome, usije kubabaisha babaisha watu hapa. Kusilimu maana yake gani? Qur'an sura ya 3 aya yake ya 113 ina maana nyingi. Twende. Ni kama vile kusema kaa. Kaa maana yake nini? Kuna kaa kaa kwenye kiti, kuna kaa kaa la moto. Sasa mpaka uelewe hii kaa ina maana gani, uanzie mwanzo wa statement mpaka mwisho wa statement, unajua kaa maana yake nini. Neno moja ina maana zaidi ya moja. Twende sura ya 3 Qur'an 13.
Sura ngapi? 113 inasema, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Now teremka.
Inasema, wao waliopewa kitabu si wote sawa.
Waliopewa kitabu si wote sawa.
Katika hao waliopewa kitabu wamo watu waliotengenea, wanasoma aya za Mwenyezi Mungu nyakati za usiku, na pia wanasujudu, yani wamesilimu.
Twende. Maliza. Twende. Kumbe wakisujudu maana yake wamefanyaje?
Wamesilimu.
Hiyo ni neno kusilimu pia, maana yake ile kusujudu maana yake wamenyenyekea. Kwa hivyo neno kusilimu ina maana zaidi ya moja. Kwa hivyo kijana, go back to school. Hapo unapambana na walimu waliokolea katika mjadala. Mada nzuri, kati ya Uislamu na Ukristo ni ipi dini ya manabii na mitume? Mpaka saa hii pasta ametoka hapa, yeye anakuja Uislamu dini ya majini, Uislamu dini ya kadha. Jamani, tujaona wapi Yesu alikuwa ni Mkristo, wapi Musa alikuwa ni Mkristo kwa aya. Lakini aya ambayo nimeziona katika Biblia ni kama hii. Mwalimu wangu, Yesu alikuwa ashatueleza kuhusu watu kama hawa.
Naam.
Kitabu cha Mathayo 24 aya yake ni 24. Twende.
24:24 Mathayo.
Yesu ashatukwambia kabisa mkiona watu kama hawa be careful. Twende.
Wataelewa tu.
Twende haraka haraka.
Kwa maana watatokea makristo wa uongo.
Allah, Yesu asema watakuja Wakristo wa.
Wa uongo.
Sasa pastor akija hapa aseme ni Mkristo wa
Wa uongo.
Watatokea Wakristo wa.
Watatokea wakristo wa uongo.
Pastor akija hapa atuambie kuna Wakristo wa alete na andiko.
Kweli.
Mimi nimetoa uongo. Pastor akija hapa atoe wa kweli. 15:18 Wakorintho wa kwanza. Twende.
15:15 wa Korinto wa kwanza.
Haraka haraka.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Hey. Sasa pastor mjanja anaanzanga hanza juu kidogo, maana yake Yesu amefufuka. Maana kama hajafufuka mda wewe lete hiyo leo na kusubiri, kwa hiyo nikukaange. Leo nakusubiri kabisa. Nimekuwekea kimondo yako hapa, sina haraka na wewe pastor. Kwa hivyo andiko nasema waliolala katika Kristo wamepotea. Kama hawajapotea walete aya. Yesu ashatuambia tu kama hawa ni watu wa motoni. 7:21 Mathayo.
7:21 Mathayo inasema hivi.
Twende.
7:21 Mathayo.
Mathayo.
Nimefika 7.
Haraka haraka na.
Dakika zime 7:21 inasema, iko wapi hapa?
Si kila mtu aniambiaye.
Si kila mtu aniambiaye Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa Mungu, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
Now maliza.
Wengi wataniambia siku ile, Bwana, Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako,
Bwana, Wenye kufanya unabii in the name of Jesus na wajua ni Wakristo.
na kwa jina lako kutoa pepo,
In the name of Jesus pepo toka ni Wakristo.
na jina lako kufanya miujiza mingi?
Ndio.
Ndipo
Tambui. Kwa hivyo kabla muingie motoni, karibuni katika haki ambayo ni Uislamu.
Nyinyi mko kwa taabu sana. Paulo, dakika 3. Yaani nawahurumia nyinyi. Lo. Dakika 3.
Nilijua nimemuuliza maharagwe analeta mahembe. Mwalimu wangu, lakini mimi sijakasirika, maana Qur'ani inatuambia Waislamu waulize na sisi tuwajibu. Kwa hiyo mwanafunzi akikosea, mimi kama mwalimu ninarudi kumuelimisha. Mwalimu wangu, kitu ambacho amekuja hapa baada ya kushindwa kujibu swali, amekuja ho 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 ho.
Naam.
Ungeliacha malalamiko, hata kusema sijui pia nayo ni jibu, lakini acha nimfunze kitu tu moja ambayo nimesikia umesema ni hiyo Wakorinto wa kwanza 15:18. Andiko kama hii usiwahi toa mahali kwenye niko. Mbona unajiaibisha bure? Anzia 15:17.
Wakorintho wa kwanza 15:17. Inasema.
Ndio.
Wacha nisome. Inasema, na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka,
imani yenu ni bure.
kumbe kwanza ikiwa Kristo hakufufuka, sisi wa Kristo tutakuwa tumepotea. Kama Kristo hakufufuka, Wakristo watakuwa wamepotea. Nenda 20.
Lakini sasa Kristo amefufuka.
Lakini sasa kumbe Kristo amefanya nini?
Amefufuka.
Na kwa maana Kristo amefufuka, Kristo hajafanya nini?
Hawajapotea.
Sasa acha nikwambie, kuliko Muhammad asilimu, nani alienda silimisha? Asili ya Majini, ukurasa wa 20.
Ni bahati mbaya kwamba
Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa
Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada